Karibu tena katika somo jingine, somo la 27 linalosema kuzaliwa kwa Musa, linapatikana katika Kutoka 1 na Kutoka ile sura ya 2. Kujisamehe mwenyewe ni jambo moja muhimu sana kwa afya, kama tulivyoona kwamba Yusufu aliwasamehe, ila wao bado walishuku. Basi wana wa Israeli, wana wa Yakobo hawa walizidi kuongezeka na kuwa wengi, wakaishi Misri miaka 430. Wengi husema pengine ile miaka 30 walikuwa huru na 400 watumwa. Mwishowe akainuka Farao mpya kutawala asiyemjua Yusufu na kuambia watu wake, watu wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwaendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, tukitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutokana katika nchi hii. Wamisri wakaweka wasimamizi juu ya Waisraeli ili wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao mji wa kuweka akiba huko Pitomu ama Rameses. Lakini kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Wakawatumikisha kwa ukali na kufanya maisha yao kuwa machungu kwa kazi ngumu. Walifanya kazi ya chokaa, matofali, mashambani na zingine kwa ukali. Kisha Farao akawaambia wakunga wa Waebrania Shifra na Pua kuwa wanapowazalisha wanawake wa Kiebrania, wakiona mtoto ni wa kiume wamuue papo hapo, ila mtoto wa kike aishi, kwa vile mtoto wa kiume ndiye anachukua kabila, bali wa kike anapoolewa anakuwa wa taifa lile la mume wake. Wakunga hawa walikuwa wacha Mungu, hivyo hawakufanya uovu walioamriwa na mfalme, wakiwahifadhi hai watoto wa kiume. Mfalme Farao akawaita na kuwauliza ni kwa nini hawawaui watoto wa kiume? Walijibu, wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari, hao nao huzaa kabla mzalishaji hajapata kuwafikia. Mungu akawabariki wakunga hawa, akawatendea mema kwa kuwasimamishia nyumba zao. Farao akasema, kila mtoto wa kiume azaliwaye atupwe mtoni, ila mwanamke hahifadhiwe. Huu ulikuwa ukatili wa ajabu, japokuwa leo watu wengi si watumwa, huwa tunapata mateso ya namna nyingine. Basi sote tukumbuke ahadi za Mungu kutuokoa kwenye mateso ya namna yoyote. Hebu tusimame hapa na kufikiria huzuni ambayo wazazi waliipata wakati watoto wao wa kiume waliponyakuliwa kutoka kwao na kutupwa kwenye mto. Picha zenye kuhuzunisha tunazoziona leo kwenye runinga za watoto walio na utapiamlo na njaa katika nchi ambazo vita vinaendelea zinaonyesha kwamba watoto bado wanapata mateso makubwa. Kwa kuongezea, kuna mamilioni ya watoto ambao hawajazaliwa ambao huuawa kwa njia ya utoaji mimba kila mwaka duniani kote, na picha inakuwa ya kutisha zaidi. Tukiacha mbali na wale ambao wanaozaliwa lakini wanatendewa vibaya na watu wazima, je, Mungu anajisikiaje akitazama haya yote? Hakika kuna adhabu ya kutisha inayowajia wale ambao wanawatendea watoto uovu. Bwana Yesu, tafadhali uje upesi na uwaokoe watoto. Wakati huo huo, wale wanaowaleta watoto duniani wanapaswa kuwapa huduma bora zaidi, kwa maana watoto hawaombi wazaliwe. Wengine wamefiwa na wazazi wao wawili na wamekuwa yatima. Je, nani atawatunza hawa? Wasamaria wema, hebu sote tuwe Wasamaria wema. Basi mtu mmoja wa nyumba ya Lawi aitwaye Amramu alioa mke aitwaye Yokebedi na kuzaa mtoto ambaye jina lake lilipotea. Alimficha mtoto kwa miezi 3 mpaka alipokuwa hawezi tena kumficha. Alimjengea kisafina cha nyasi na kukipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akaiweka kwenye majani kando ya mto. Nafikiri alilia machozi ya huzuni na kumtupa mtoto huyo. Miriam, dada mkubwa wa mtoto, Alikuwa na miaka 6. Alikifuata kikapu ili ajue yatakayompata mdogo wake. Binti Farao akashuka aoge mtoni na vijakazi wake, naye akakiona kisafina kwenye maji, akamtuma mjakazi wake akilete. Akaona mtoto wa Kiebrania analia, naye akamhurumia. Miriamu kwa upendo kwa mdogo wake alimwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu? Binti Farao alikubali. Neema ya ajabu, mama yake Musa akaja na akamchukua mtoto wake, na akilipwa kumtunza mtoto wake mwenyewe kwa maadili ya kumcha Mungu, kisha akamrudisha. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hii ni ahadi ya Mungu. Pengine aliwaza atakaa naye muda gani akimtunzia binti Farao. Akainua kumfundisha Musa kumtumainia na kumtii Mungu, kwa sababu alijua ikulu ina fahari na anasa au majaribu mengi. Alimfundisha kuomba, kuimba na kisa cha uumbaji na kuanguka kwa mwanadamu. Wazazi wanapaswa kuwafundisha watoto wao nyumbani au kuwapeleka shule ya kanisa miaka ya kwanza ya maisha yao kama wanataka kuleta tofauti katika maisha ya Kikristo. Kwa kiwango kikubwa sana, mama anashikilia hatima ya mtoto wake mikononi mwake. Kando ya Mungu mwenyewe hakuna aliye na ushawishi kwa mtoto kama mama. Mama huyu hakuacha kumweleza mpango wa wokovu ambao walikuwa wameambiwa kwa vizazi vingi. Alimfundisha usafi wa moyo na sheria zake. Alimweleza ahadi alizopewa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Yokebedi akapata huzuni Musa alipokuja kuchukuliwa. Pengine hata kaka yake Haruni alipenda naye aende kuishi ikulu. Jina Musa lina maana lilimtoa majini. Alipewa hili jina na binti Farao. Musa aliyezaliwa mtumwa akawa mwana wa Farao. Wengi husema alienda baada ya kumaliza utoto, yaani miaka 12. Kwani Waebrania mtoto wa miaka 13 ni mtu mzima kijana anayefanyiwa sherehe muhimu inayoitwa Bar Mitzvah. Angalia video zake. Mungu ana mipango na maisha yako pia. Mama yake lazima alimweleza kisa cha kuokolewa kwake majini. Musa akasoma elimu yote ya Misri kama mtoto wa Farao. Nafikiri alisomea hesabu, mambo ya usalama, jeshi, uongozi, sheria ya nchi na hata utabibu. Alikuwa na uwezo na akafuzu mambo yote. Alipokuwa mtu mzima, alienda kuona ndugu zake Waebrania. Hakutaka fahari ya kuitwa mwana wa Farao, bali aliona ni bora apate mateso na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa anasa za kitambo. Akaona Mungu ana thamani kuu kuliko hazina na utajiri wa Misri. Alimuona yeye asiyeonekana, akatazama mateso yao na akamwona Misri anampiga Mwebrania. Alipotazama na kuona hakuna anayemwona, alimuua yule Misri na kumzika kwa kificho. Kesho yake alikuja tena na tazama, Waebrania wawili wanapigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Naye akamjibu, ni nani amekuweka kuwa mwamuzi wetu? Je, unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? Alikuwa amezika mtu, bali habari zilikuwa zimekwenda kote. Musa akaogopa, akajua jambo lile limejulikana. Farao alipopata habari, alitaka kumuua Musa, akiona analeta mapinduzi nchini. Musa akakimbia kwenda Midiani. Alifika Midiani akaketi kwenye kisima. Musa hakuwa na uvumilivu wa kumgoja Mungu awaokoe Waisraeli. Akachukua sheria mkononi mwake. Sasa alikuwa mtu asiye na mahala hata pa kulala. Tuache Mungu aongoze maisha yetu. Mungu anatuita kwa makusudi mbalimbali.
Hata hivyo, mara nyingi tunajaribu kutatua changamoto sisi wenyewe na kufanya makosa ambayo yanaonekana kuwa hayawezi kurekebishika. Hata hivyo, Mungu anaweza kutumia makosa yetu ili kutusaidia kukua. Mungu alitumia kosa la Musa huko Misri kumwongoza hadi nyikani ili ajifunze unyenyekevu na subra akiwa mchungaji. Huko akapata ujuzi unaohitajika wakati alipowaongoza Israeli jangwani. Musa hakuacha kwa sababu alichafua. Mungu alitumia kutofaulu kwa Musa kumfundisha masomo yenye thamani ili kumtayarisha kwa ajili ya utume wake. Vivyo hivyo, Mungu ana kusudi kwa ajili yetu sote. Ingawa tunafanya makosa, Mungu bado anaweza kututumia sisi na makosa yetu kwa utukufu wake. Yethro, kuhani wa Midian, alikuwa na mabinti saba, nao wakaenda kuteka maji ili kuwanywesha mifugo ya baba yao. Wachungaji wengine wakawafukuza, lakini Musa akasimama na kuwasaidia kuonyesha kundi lao. Mabinti walirudi nyumbani na baba yao aliwauliza kwamba imekuwaje wamerudi mapema. Akawaeleza kuwa Misri mmoja ametusaidia. Akawauliza mabinti zake, yuko wapi? Mbona mmemwacha? Basi walienda wakamkaribisha Musa, naye akawa radhi kukaa nao. Yethro akampa binti yake aitwaye Sipora kuwa mkewe, naye akamzalia mwana akamwita Gershom, maana yake nimekuwa mgeni katika nchi ya ugenini. Wamidiani ni wazao wa mke wa tatu wa Ibrahimu, yaani Ketura. Basi mfalme wa Misri akafa na wana wa Israeli, akaugua kwa sababu ya utumwa, na kilio chake kikamfikia Mungu, naye akakumbuka agano lake na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mateso yoyote yatukumbushe kwamba Mungu yupo pamoja nasi kama vile ambavyo alivyokuwa pamoja na Masihi. Uwepo wa Mwenyezi Mungu daima ulimzunguka Kristo na hakuna kilichompata isipokuwa kile upendo usio na kikomo ulichokiruhusu kwake ili kuubariki ulimwengu. Hapa ndipo palikuwa chanzo chake cha faraja, na kwa ajili yetu sisi pia. Yeye aliyejazwa Roho wa Kristo hukaa ndani ya Kristo. Pigo lolote linalolengwa kwake linamwangukia Mwokozi anayemzunguka kwa uwepo wake. Chochote kinachomjia kinatoka kwa Kristo. Yeye hana haja ya kupingana na uovu, kwa maana Kristo ndiye ulinzi wake. Hakuna kinachoweza kumgusa isipokuwa kwa idhini ya Bwana wetu, na vitu vyote vinaruhusiwa vifanye kazi pamoja kwa ajili ya mema kwa wale wanaompenda Mungu. Warumi 2:28. Hili linatuonyesha katika maisha yetu, lolote linalokuja tumkabidhi Bwana, atupe nguvu, aondoe uchungu moyoni mwetu na kusamehe watesi wetu. Kuna wengine nina hofu kwamba hawapeleki shida zao kwa Mungu katika maombi ya faragha, lakini wanayahifadhi na kuyalimbikiza kwa ajili ya mkutano wa maombi, na hapo kufanya maombi yao kwa siku kadhaa. Watu hao wanaweza kuitwa wauaji wa mikutano na maombi, prayer and conference killers. Hawatoi nuru, hawamjengi mtu. Maombi yao ya baridi na marefu yaliyoganda barafu na shuhuda zao ndefu za kurudi kwao nyuma zinaweka watu kivuli. Wote wanafurahia wanapomaliza, na ni vigumu kutupilia mbali ubaridi na giza ambalo maombi, hotuba au mawasiliano yao huleta kwenye mikutano. Kutoka katika nuru ambayo nimeipokea, mikutano yetu inapaswa kuwa ya kiroho na kijamii, kirafiki na kimahusiano, na sio mirefu sana. Kukosa roho ya urafiki au kuwaweka watu mbali nawe, kiburi, ubatili na hofu kwa mwanadamu vinapaswa kuachwa nyumbani. Tofauti ndogo na chuki haipaswi kwenda nasi kwenye mikutano hii. Kama ilivyo katika familia yenye umoja, usahili, unyenyekevu, upole, ujasiri Na upendo vinapaswa kuwepo mioyoni mwa akina kaka na dada ambao wanakutana ili kuburudishwa na kuongezewa nguvu kwa kuleta mianga yao pamoja. Maswali. Je, Waisraeli waliishi miaka mingapi Misri? Kwani Farao aliamuru kuua watoto wa kiume? Wakunga waliotoa udhuru gani dhidi ya kuua watoto walipokuwa wakizaliwa? Maana ya Musa ni nini? Wazazi wa Musa ni nani? Dada wa Musa aliitwa nani? Kwa nini Musa alikimbia kutoka Misri? Yethro alikuwa na kazi gani? Mke wa Musa aliitwa nani? Biblia haina neno teenager au Kiswahili, ila mtoto akifika ujana unafikiri ni mambo gani afundishwe? Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel Mgogo.